Niendelee na lile somo la ambalo tulikuwa tumeanza nalo pale nyuma. Nilikuwa nimeongelea ukombozi wa mtoto na fedha.
Yes.
Kama una mtoto umezaa, basi kuna nguvu ya kukomboa uchumi wake hapo baadaye. Ukombozi wa mtoto na fedha, ili asiwe teja, asiwe kichaa, asibadilishe jinsia.
Amen.
Nitafundisha vile vile, lakini nilikuwa nimeongelea nzao za dunia hii zinatofautiana kidogo, na nikasema Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo nzao zinatofautiana. Sasa hapa nitakuwa naongelea ukombozi. Neno ukombozi manake ni kutolewa eneo na kuwekwa eneo jingine.
Ndio. Yes.
Pengine mahali ulikuwa umetekwa au ulikuwa eneo ambalo hauko salama sana, sasa unatamani uwe eneo jingine. Sasa mtoto ni nani?
Ndio.
Mtoto ni wewe hapo, kwa sababu unaweza kuwa bado una baba hata kama una miaka 100, lakini ikiwa bado una mzazi, wewe ni mtoto. Na hata kama mzazi ashaondoka, bado wewe ni mtoto, ulizaliwa. Haleluya.
Amen.
Sasa tunataka tumkomboe mtoto na fedha. Haleluya.
Amen.
Ukombozi wa mtoto na fedha. Haya maneno huwa tunazungumza ni roho, yakisikika kiroho, yakikamatwa, yakawekwa kwenye dua, yanaenda kuishi, yanazalisha kile kile kilichozungumzwa hata kama ni miaka 3.
Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ninakuja hapa Raymond.
Ndio.
Niliwaambia kitu kimoja hivi, dunia biology wanafahamu kwamba mpaka baba waungane na mama ndo mtoto azaliwe, kwa maana ya mbegu. Na zile mbegu kwa wanasayansi wamezizungumza vizuri, wakasema katika mbegu 1000 ile ya 999 inayojaza kuwa 1000 ndio inayoumba. Kwa hiyo katika zile 999 zote huwa ni feki, lakini lazima ziondoke kwa pamoja. Alafu ndio zinagonga kizazi, alafu ndiko Mungu anapitisha mkono wake kutengeneza taaluma sasa ya mtu atoke, aidha mfanane mama au baba au mjomba au shangazi, kwenye namna ile yoyote, lakini anazaliwa katika mchakato huo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hakukomea hapo.
Ndio.
Nilifundisha nikasema kuna uzao mwingine wa mtu kabisa unamuona ni binadamu, lakini hakutoka kwa mwanaume. Alitoka tu kwa Mungu mwenyewe. Na akafika akakaa kwenye tumbo.
Ndio.
Na kuna binadamu mwingine ambaye hata kwenye tumbo hakukaa, lakini alionekana tayari ni mtu, na maandiko tutapeana.
Amen.
Kwa hiyo kuna ambaye amepita kwa mama akakaa tumboni, lakini kwa baba hakupita kiunoni. Kwa nini? Na nikatoa tafsiri kadhaa, nikasema wale ambao wakupita kwa mwanaume, wale ni uzao wa Mungu mwenyewe peke yake.
Kabisa.
Hakupitisha kwenye mtu kwa mtu.
Ndio.
Na mfano hai ni Kristo pia.
Amen.
Tunaona Mungu alienda, alimtuma malaika kwa Bikira Mariamu, akamwambia wewe utapata mtoto wa kiume. Naye akasema itawezekanaje jambo hili, maana mimi sijawahi kumjua mume, na mimi ni mimi na ni bikira.
Yes.
Akamwambia ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna njemba hapo.
Yes.
Yusufu alikuwa anasubiri mipango yao ya Kiyahudi, mikakati ya kimila, kidhehebu ikamilike ndipo aweze kugusana naye. Lakini kabla hajafanya hiyo na mikakati haijakamilika, akaonekana tayari ni mjamzito.
Ndio.
Si mnaelewa hiyo?
Yes.
Asa Yesu hakomei hapo, na asingekomea hapo maisha yakawa hivyo. Manake kila alichokianzisha Yesu kinaendelea. Kila alichokifanya chini ya jua kinaendelea. Ameponya, tunaendelea kuponya.
Amen. Yes.
Amefufua, tunaendelea kufufua.
Ndio.
Ametoa baraka, tunaendelea kubariki watu.
Kabisa.
Hakuna alichokifanya alafu kikakomea mahali. Kwa hiyo kama uzao ule ulitoka kwa Mungu, tukamuona pia Manoa.
Manoa alikuwa ni mwanakijiji fulani, alikuwa na mkewe ambaye na yeye alikuwa mkongwe sana, ameenda age ya mbali kabisa, umri ni mrefu sana.
Ndio. Mm. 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 Kabisa.
Alikuwa tasa kipindi chote tangu binti mpaka mama mpaka dada mpaka mama mpaka bibi.
Mm.
Biblia inasema alikuwa kikongwe, hakuwahi kupata mimba. Lakini siku moja akiwa shambani, malaika yule akaenda akamwambia, wewe najua wewe ni tasa.
Yes.
Malaika alianza na hiyo point.
Mm.
Kwa Mariamu hakumtamkia najua wewe ni tasa, kwa sababu alikuwa binti na hajaposwa. Lakini alipoenda kwa hiki bibi kikongwe akasema, najua wewe ni tasa, maana umeishi tangu umezaliwa, hujawahi beba mimba.
Yes. Kabisa.
Najua wewe ni nini? Ni tasa. Lakini sasa utazaa, utapata mimba. Na akamweleza condition, akasema mtoto utakayempata atakuwa ni mnadhiri wa nani?
Wa Mungu.
Wa Bwana. Yaani hatakuwa wa Samsoni, I mean hatakuwa wa Manoa, lakini atakuwa ni mnadhiri, ni mtu ambaye ataishi kwenye sheria, itikadi ya Mungu, ndo ataikaa chini ya jua.
Mm.
Kwa hiyo hatuleti mtoto kwa faida yenu, tunaleta mtoto kwa faida ya ufalme wa Mungu.
Yes. Mm. Amina, amina.
Matasa wote walioko chini ya jua, tunaleta siri ya kupata mtoto ambaye atakuwa faida.
Ndio. Yes. Mm.
Tunamuona Hana pia. Hana naye aliishi hivyo tasa, akawa mpaka anachochewa maneno mabaya, anatukanwa na Penina mke mwenzie, akalia mpaka madhabahuni, anakuja analia kwa nabii wake Elia pale, nabii Eli anaenda analalamika.
Mm, mm, mm.
Siku moja nabii ndo akamwambia utapata mtoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na huyo mtoto atakuwa naye mnadhiri wa Bwana, anaitwa Samuel. Alisimama alipozaliwa, akasimama kumtumikia Mungu. Kwa watoto wengi wa matasa, ukitokea muujiza lazima akonektiwe kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Atakomboa watu, atasaidia watu, atadhihirisha ukuu wa Mungu kwenye maisha ya watu, atakuta kuna watu maskini, atawabandika mikono, watatajirika, atabariki familia yake.
Amen.
Lazima awe mnadhiri wa Bwana.
Yes.
Kwa hiyo ule ni uzao ambao hautokani na mwanaume.
Amen.
Huu sio uzao wa Manoa, Samsoni. Ndio maana alisema hata wembe usipite nini kichwani kwake.
Kichwani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wembe usipite kichwani kwake.
Kichwani.
Na akasema huyu mama wala asitumie vilevi tena, sijui divai kitu gani na nini na nini na nini, haitakiwi. Sasa hizo ni mission za Mungu.
Mm.
Anakuja, anazaliwa, ni mtoto aliyekamilika, na sura nzuri, ana umbo zuri, ana kucha zake, ana nywele zake nzuri, na akili zile za kibinadamu, lakini anakuwa na element za kiungu na anaanza kuflow kuwakilisha mambo ya Mungu. Huwezi kumkuta mtoto wa tasa aliyepewa neema na Mungu kuzaa, alafu mtoto wake ukakuta ni teja, ukakuta anashinda kwenye vigodoro, ni mtaalamu wa kupiga ngoma za asili.
Mm. Hapa. Mm.
Hawezi kuwa hivyo, sababu sio mission yake.
Kabisa. Yes.
Amekuja kwa mission maalum. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini vile vile unaweza ukapita kwenye kitabu kile cha Luka, ile sura ya kwanza na kuanzia mstari fulani kama wa 8, utamuona mtu pale anaitwa Yohana.
Mm.
I mean, anaitwa nani?
Mm.
Anaitwa mtumishi wa Mungu yule alikuwa anaitwa Zakaria.
Yes.
Zakaria yeye alikuwa kwenye zamu. Biblia inasema alikuwa ni kuhani, alafu yuko kwenye zamu yake ya kufukiza uvumba. Lakini kwenye kufukiza uvumba, siri inayotaka kukupa leo, ile ilikuwa ni zamu kama zamu ya mchungaji fulani kuja kutoa matangazo, mchungaji fulani kuja kufagia kanisa, mchungaji fulani kuja kusoma sijui kuendesha maombi.
Mm.
Ilikuwa ni zamu ya kila kuhani kufika mapema nyumbani mwa Bwana na kufanya, na watu wote waliokuwa wanakuwa ndani walikuwa wanaondolewa nje, wanaenda kusalia nje. Ule muda anaingia kuhani mpaka madhabahuni, anaanza kufukiza uvumba pale, anafanya ile mifumo ya kumwandaa Roho Mtakatifu kuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni zamu yake Zakaria.
Amen.
Akiwa pale, Zakaria alikuwa na dua yake ya siri.
Yes.
Anafanya jukumu la kanisa, lakini ana maombi yake ya siri.
Ndio. Kabisa.
Anamuomba Mungu, mkewe amezeeka naye hajazaa, apate mtoto.
Yes.
Ndio yalikuwa maombi ya siri ya Zakaria.
Amina.
Kwa hiyo unaona Zakaria akiwa anafukiza uvumba, malaika akatokea pale akamwambia Zakaria, dua yako imesikiwa mbele ya Mungu. Yaani hiyo ndo ilisanua ishu. Hicho ndo kitu kilichotoa siri. Wao walijua Zakaria akifika anawaondoa watu ndani, anafukiza uvumba, na kumbe alikuwa na siri yake.
Yes. Mm.
Na hii muwe makini watumishi wote ambao mnatumika kwenye madhabahu mbalimbali. Unapokwenda madhabahuni, jipe jukumu kwanza linalomhusu Mungu.
Yes. Ndio.
Alafu pili ndio uingize siri zako wewe. Mungu atajibu, atamshusha malaika, atafanya kile kilichokuwa kijafanywa na ulimwengu.
Amen. Amina, amina.
Kile ambacho hakijafanywa na dunia kitafanywa na Mungu.
Amina.
Watu wengi wamekata tamaa. Watu wengi wanaishi maisha magumu. Ninapozungumza uzao, sisemei lazima awe mtoto. Kuna biashara nayo inabidi izaliwe. Kuna ajira inabidi mtu izaliwe kwake apate hiyo ajira. Haleluya.
Amen.
Sio tunaelewana anachosema?
Amina.
Sasa siri kubwa iliyokuwepo pale inazungumzia nani? Huyu Zekaria, kwamba alipokuwa akifukiza uvumba bado na yeye kulikuwa kuna siri ya neno lake. Ukisoma mstari ule wa 8 Luka sura ya kwanza, tukianza hapo nitakuelekeza kinachopashwa na utaelewa ninachokisema, afu nitakuhamisha hapo, nitaelekea sehemu nyingine.
Yes. Amen.
Karibu.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu.
ndiyo sasa kura ilimwangukia kuwa na zamu ya hekaluni.
Yes. Kufukiza uvumba.
Ndiyo.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje
Sasa wale watu wote waliokuwa wanaendesha ibada walihamishwa ndani ya ukumbi ule, wakawa wako nje.
saa ya kufukiza uvumba.
Saa ile ilikuwa ya kufukiza uvumba.
Naam.
Ndio.
Akatokewa na malaika wa Bwana
Alafu akatokea malaika wa Bwana.
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Asante.
Zakaria alipomwona alifadhaika.
Sasa Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu.
Naam. Kabisa. Ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria,
Ndio. Akamwambia Zakaria, usiogope, maana sasa hapa ndiyo pointi yangu.
maana dua yako. Naam.
Usiogope Zakaria, maana dua yako, maombi yako yamefanya nini?
Yes. Naam. Imesikiwa.
Kwa hiyo aliomba. Sasa hii lazima uelewe. Alikuwa na zamu ya kazi ya Mungu, lakini akiwa na maombi yake ya siri. Kwa hiyo malaika ndo akaja, sio kwa sababu ya yeye zamu ya kufukiza uvumba.
Yes. Hapana.
Malaika alikuja kwa sababu ya misheni ya kumweleza kwamba yule mkeo kikongwe kibibi sasa atazaa, kwa sababu wewe umeitii nafasi ya Mungu, unafanya kazi ya Mungu, na hivyo basi lile ombi lako ambalo umeanza kulileta muda mrefu, miaka mingi tangu umeoana na huyu mke wako mpaka anazeeka.
Ndio. Amen. Naam.
Tuendelee.
Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti
Usiogope Zakaria. Ndio. Mkeo Elizabeth
atakuzalia mtoto mwanamume,
atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake.
na jina lake utamuita Yohana.
Sasa nikawaeleza siku ile kwamba jina lake anasema utamuita Yohana.
Yohana.
Kumbuka anapewa jina kabla mimba haijatungwa.
Kabisa.
Sasa mission kubwa ya Mungu, uzao wake anaupaga jina maalum kabla.
Ndio. Mapema.
Achana na wewe mpaka uone anatema mate huku na kule, ndio unaanza kuwaza akiwa wa kiume nitamuita fulani, akiwa wa kike nitamuita fulani.
Ndio. Kabisa.
Jina yule wa kiroho anapewa jina tayari, kwa sababu yule alishakuwa wa kiroho, alishazaliwa, ndio maana anapewa jina maalum.
Je. Oh, amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza kuelewa tofauti ya huyu aliyepita kiunoni mwa mwanaume na huyu aliyekuja special maalum.
Amina, amina. Ndio. Naam.
Wa kiunoni mwa mwanaume lazima apite leba.
Ndio. Kabisa.
Wakishafika wakaona ni wa jinsia gani ndio wanapewa jina.
Ndio. Yes.
Lakini yule wa kiroho hata kama jinsia haijajulikana, lakini anakuja na jina lake kutoka mbinguni.
Yes. Vyovyote. Tayari.
Ni maombi yangu na dua wa kwako akazaliwe kabla hajaonekana.
Na amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
Anasema na wewe utakuwa na furaha na shangwe.
Na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Naam. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo,
Atakuwa mkuu mbele za Bwana, hawezi kunywa divai wala kileo,
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
na yeye atajazwa Roho Mtakatifu Ndiyo.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Sasa aliletwa kwa ajili ya ukombozi, ndio special.
Amina, amina, amina.
Anasema na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana.
Ndiyo Mungu wao.
Hayo ndiyo maombi yangu na dua kwenye maisha yako.
Naam.
Mungu akupe kitu chenye faida.
Amina.
Ikiwa ni fedha iwe ni faida.
Amina.
Ikiwa ni ndoa iwe ni faida.
Amina.
Ikiwa ni kazi iwe ni faida.
Amina.
Ikiwa ni biashara iwe ni ya faida, ambayo itafanya kitu kikubwa hata mbele za Bwana.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ukiangalia pointi ya juu pale anasema wala hata kunywa divai wala nini.
Ndio.
Lakini ukienda kule kwa Manoa, kwenye kitabu cha Waamuzi pale, utakuta na yeye anamwambia kwamba huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana, asinywe kileo chochote, divai, sijui nini, visipite.
Naam. Yes. Divai.
Yaani wanaokuwa maalumu hawaruhusiwi kabisa.
Ndio.
Yaani mtu maalum, mtu maalum aliyepakwa mafuta haruhusiwi kabisa kutumia kileo
Ndio. Ndio. Kabisa chochote,
kwa sababu ni maalum.
Ni maalum
Hazina inayokuwa juu yake haihitaji machanganyo.
kabisa.
Hazina inayokuwa juu yake haihitaji machanganyo.
Ndio.
Ndio maana kwa Samsoni akasema huyu
Kabisa. Yes.
asinywe kileo, na alimwambia yule mama uwe makini usinywe kileo. Sasa na huyu Elizabeth alipashwa kuambiwa yeye, lakini kwa sababu ameambiwa nani? Zekaria, akaambiwa huyo mtoto akikua hata kunywa hiki na hiki na hiki. Kwa nini kwa yule Mungu ameweka warning kwa ajili ya kileo, na kwa nini pia kwa hao wote wa kwake anaweka warning? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alitumiwa kutengeneza lakini hakuonja.
Kabisa.
Kwa nini? Wewe utajitia nguvu, mimi dini yangu inaruhusu pombe, mimi dini yangu inaruhusu kufanya hivi. Ni dini yako, sio Mungu.
Kabisa.
Ni dini yako, kwa sababu dini sisi hatuna ugomvi na dini yako, ila tuna mashaka na wito wako kama umetoka kwa Jehova.
Yes. Kabisa. Serious.
Mwenye wito uliotoka kwa Jehova anapigwa marufuku kutumia divai.
Ndio. Kabisa. Amen.
Hawezi kutumia divai. Msifarijiane kwa sababu ibada ni ya kwanza ni saa moja, masaa mawili, mmeenda kukutana tena kwenye viringe.
Ndio.
Mnaingia kanisani hata hamsikilizi neno, yani mna kiu tu, yani unaenda ibada ya kwanza saa moja huku unawaza utakutana na fulani saa ngapi, utakutana na nani saa ngapi kwenye kiringe chenu.
Kabisa. Saa ngapi? Saa ngapi?
Yani huna akili ya kabisa, yani unawaza kile kinywaji kuliko nini?
Hakuna.
Ibada.
Mungu.
Kwa nini Mungu anazuia kwa Yohana kisitumike kilevi hicho?
Eti. Ndio.
Na kwa nini anazuia pia hata kwa Samsoni kisitumike?
Yes.
Alafu huku tutiane moyo kwenye dini. Hapana. Hapana. Sema amen.
Amen.
Ifike wakati tusimpime Mungu kwenye level za kibinadamu.
Naam. Kabisa kabisa.
Tumpime Mungu kwenye sheria.
Yes.
Nimekutana na watumishi wengi kadhaa wakishare vilevi na nini, wanasema hamna shida.
Naam.
Sikiliza, shida ipo.
Kubwa.
Tuliona wengi walioitwa. Babangu wa kiroho mimi sijamuona akinywa pombe.
Hata siku moja.
Mzee wetu mwasisi mzee Kulola hatukumuona akinywa pombe. Na kama tumeichagua imani hii, hatuwezi kuangalia mataifa mengine.
Kabisa. Naam.
Tunamwangalia aliyemshusha Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Unajua Roho Mtakatifu ni wa raha.
Kabisa.
Ukimtii na kuheshimu kanuni zake, utafurahia hata bubujiko lake.
Ndio. Oh, hallelujah.
Lakini kuna watu wengine wanabubujika kwa uchungu wa maumivu ya mahusiano.
Serious.
Mwingine ana uchungu wa maumivu ya kukosa chakula, anabubujika, mnafikiri yuko rohoni.
Kabisa.
Kumbe shida yake kubwa kapungukiwa huduma, sio Roho Mtakatifu kaingia.
Ndio.
Ili bubujiko, kwani si wanalia walevi tu?
Kabisa. Kwa kutosha.
Wewe hujaona mlevi amejeruhiwa, ana machozi mengi kuliko unayesali.
Hako. Kabisa.
Nyie hamjatembelea maeneo. Mimi nilikuwa nakunywa pombe miaka ya nyuma. Niliacha pombe kabla ya kuokoka. Mungu alinizuia, na siwezi kusema sijui ni Mungu, sijui ni mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi niliacha pombe mwaka 2001.
Alafu nimekuja kuokoka 2007 na sijui nani alinizuia.
Hapo.
Ina maana niliandaliwa kwa mission maalum. Na mmesikia historia yangu kwenye kuzaliwa kwangu.
Ndio. Yes.
Mmesikia historia kwenye kuzaliwa kwangu. Mimba za baba yangu kwa mama yake zilikuwa zinatoka sana, zinatoka, zinatoka, zinatoka.
Mfululizo.
Ndio maana Mungu pengine nikawa najiuliza juzi. Ndio maana kumbe nisifanye mzaha, wito wangu una password.
Yes.
Kwa nini niliacha pombe? Alafu kwa nini baadaye ndo nikaja kuokoka? Na kwa nini nimekutana na mtu ametolewa kizazi, mimi nikainua mkono nikakirudisha?
Ndio.
Ina maana mimi nina uwezo na kile kilichofanyika kwenye maisha yangu.
Kabisa.
Wamekuja watu hawana vizazi.
Ya, kabisa.
Wamekuja watu ni matasa.
Kabisa.
Lakini tumeweka mikono. Leo wana watoto wawili watatu Kwa nini?
wa kutosha.
Kwa sababu ile roho ambayo babu yangu aliambiwa na mtumishi Kimanza, akamwambia hivi, mtoto wa sasa hivi mimba ya mke wako, mimba zilizotoka za mkeo, sasa hii haitatoka.
Ndio. Haitoki.
Na kuwekea mikono utazaa.
Yes.
Lakini mtoto wa kwanza atakuwa wa kwako.
Yes.
Atakayezaliwa na huyu mtoto aliyekuja kimiujiza, atakayezaliwa na huyu atakuwa wa kwangu mimi mtumishi, ambaye ndo mimi mjukuu.
Ndio. Naam.
Na mimi ndo nimekuwa mtumishi Iwe.
Amen. Kabisa. Amina, amina.
Ndio maana leo nina ujasiri wa asilimia zote kuongelea ukombozi wa mtoto na fedha.
Leo hii Na fedha.
Maana yake ni eneo langu kabisa.
Kabisa.
Nataka nikwambie kitu fulani.
Ndio.
Unaweza kujua historia ya watu wengi waliopita kwenye matumbo ya wazazi wao.
Sawa. Ndio.
Lakini kuna kizazi kingine ambacho Mungu hakupitisha kwenye tumbo la mtu yoyote.
Kabisa.
Nenda fuatilia uzaliwa wa mfalme na uzaliwa pia wa Nabii Eliya.
Ndio. Ndio.
Nabii Eliya hana baba wala mama Ndio maana aliondolewa chini ya jua bila mauti.
Duniani. Yes. Kabisa.
Kwa nini? Nani angemlilia?
Ndio.
Nani angehuzunika?
Eti.
Ameondoka kimya kimya, akapaa akaenda mbinguni, Kwa sababu hakuwa na baba wala mama ambaye angefunga mtandio akilia nimefiwa.
Kimya kimya. Mbinguni. Duniani. Yes.
Nenda kwenye historia.
Kabisa.
Tafuta nani baba yake Eliya Mtishbi.
Nani?
Na Mtishbi huyu ni kijiji ni mji aliyotokea pembezoni mwa Yordani.
Kabisa. Yes.
Yeye hakuwa na baba wala mama. Alitoka wapi? Tafuta vitabu vyote, hata kithiolojia na historia, fuatilia. Hakuwa na baba wala mama.
Kabisa.
Yaani ni mtu special aliyetokea tu kuwepo.
Ndio.
Na ndio maana hata kuondoka kwake, aliondoka special kama vile alivyokuwepo.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Ni maombi yangu na dua, kuna vitu vitaanzishwa kwenye maisha yako.
Amina, amina.
Hakuna mwanadamu atakayevipinga na havitanyamazishwa na mwanadamu katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amen.
Hana baba, hana mama
Kabisa. Duniani.
Ndio maana huwezi kusema huyu nitamuua. Kwanza hata mkono wako wa kibinadamu hauwezi kumuua.
Kabisa.
Alishindikana kwa Ahabu.
Yeah, serious.
Kwa nini? Unajua unamuua yule wa damu mwenzio, lakini damu ya mbinguni huwezi kuiua.
Serious. Kabisa.
Ndio maana wachawi wanatutafuta sisi usiku kucha, wanakuta tulishaji connect na Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndio. Yes.
Ile damu ya msalaba tumeibugia, tumeinywa mpaka tunaiogelea.
Naam.
Kwa hiyo anakuja na vinyamkera vyake, anazimia mbali kabisa kabla
Mbali kabisa.
Hasa kuna vitu lazima tukae kwenye engo zetu.
Ndio. Amen.
Haleluya. Kuna vitu visikuchukue sana akili, visikuchukue sana mawazo. Jaribu kuangalia kipi cha msingi ndani yako. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikawahi siku moja kumuuliza, hivi Mungu na pombe nani zaidi kwenye maisha yako? Akasema Mungu. Nikamwambia kwa nini pombe inakuchukua akili? Huwezi kudanganya. Ulimi utadanganya, lakini nafsi yako nayo inasema hivyo.
Ndio. Yes.
Kwa sababu kitu chochote niliwahi kuwafundisha, kama mnakumbuka hapa Mzee Raymond, ilikuwa mwaka jana, niliwaambia kitu na clip ziko YouTube. Niliwaambia kitu chochote kinachochukua 80% kwenye akili yako ndio Mungu wako.
Kabisa.
Mnakumbuka hiyo? Wangapi mnakumbuka hiyo point niliongea? Msiinue tu. Unakumbuka Bisandro umeinua mkono. Niliwaambia hivi, kitu chochote kinachochukua 80%, ikiwa ni biashara imekuchukua 80%, ndio Mungu wako. Ikiwa ni ajira imekuchukua 80%, kwa Mungu na 20 tu, hiyo ajira ndio Mungu wako.
Ndio. Kabisa.
Ikiwa ni ndoa imekuchukua 80%, au mume au mke ndo ana 80% kwenye akili yako, huyo ndio Mungu wako.
Kabisa.
Hii lazima muielewe. Tena kama nyie wachungaji muelewe kabisa. Magdalena, hii lazima uinoti vizuri sana. Yaani kama kuna kitu chochote, iwe ni mtoto, ana 80% kwenye moyo wako ndio Mungu wako. Na nikarudia siku ile ile nikasema hivi, hicho kilichochukua 80% ndio kitakachoanza kukuumiza
kabisa.
Chochote ambacho kimechukua 80% kwenye maisha yako, hicho ndicho kitakufanya ulale usiku kucha bila kufumba jicho.
Yes.
Asa lazima haya maisha ni kubalance.
Naam.
Mungu awe namba moja.
Amen.
Vitu vingine. Kuna mtu mmoja ana imani yake aseme tu kwamba mimi Mungu awe wa kwanza, fedha iwe namba mbili, ataimiliki fedha. Kwa sababu Mungu akiwa namba moja ataileta fedha.
Amen. Yes.
Niliwafundisha Jumapili iliyopita nikasema ni bora upoteze mali, upoteze fedha, lakini usije ukapoteza imani.
Ndio. Sawa. Kabisa.
Kwa sababu imani ikitangulia itatafuta fedha, itaileta ndoa, italeta majumba, italeta magari.
Ndio. Yote. Yes. Yote. Yote.
Usikubali kuipoteza imani, kubali kuipoteza mali sababu imani itarudisha hizo mali.
Ndio. kabisa, Amen.
Lakini wewe kuna kakitu umekawekaga namba moja. Nyumba yako umeipenda. Unaipenda nyumba yako kuliko Mungu. Nakueleza, iko siku utaipoteza hata kwa ajili ya mikopo.
Kabisa.
Watakuja kausha damu, wataipiga mnada. Ni mtoto ukimweka namba moja. Nakueleza, siku moja utaishia kusema Mungu amempenda zaidi.
Kwa lipi?
Siombei itokee, lakini nakufundisha ili uanze kukaa una balance. Mifumo ya kiungu haitakiwi ilingane. Unajua Mungu ana uwezo wa kuzalisha popote.
Yes. Yes.
Ndio maana wewe hata akikunyang'anya hana hasara.
Kabisa.
Ana uwezo wa kuzalisha popote.
Popote.
Na kizazi chake hakina mwisho.
Yes.
Ndio maana unaona Nabii Elia ameonekana tu yuko katika milima ile ya Tishbi.
Yes.
Alikuwepo tu kwenye milima ya jangwa.
Yes.
Na akaja na ujasiri wa ajabu. Ndio mtu pekee aliyesema hivi, naisimamisha mvua kwa jina langu.
Ndio. Mvua Yes.
Yeye peke yake ndo aliyesema naisimamisha nini?
mwenyewe Mvua
Mvua kwa jina langu. Yaani Jina lake Elia.
Kabisa. Yeye.
Yani maana yake ni kwamba ni special.
Ndio.
Anaitawala dunia.
Yes.
Ana uwezo wa kuibadilisha jiografia ya dunia hii.
Mfumo.
Achaneni na vitabu vilivyokuja miaka 600 na vinaongelea navyo habari za dini. Hayo ni madhehebu tu.
Kabisa.
Tunaongelea vyanzo.
Ndio.
Elia unaweza ukamuhusisha kwenye nguvu ya uumbaji.
Ndio. Kabisa.
Mtu ambaye alikuwa na mamlaka na moto kuliko manabii wote.
Kabisa.
Musa aliuona moto kwenye kijiti, akashindwa kuukanyaga, akauangalia na kuogopa, na akawa na ushangaa.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Elia aliuamuru moto ushuke, Alafu walambe mabahari.
Ushuke. Wote.
Nabii ndo akaitwa nabii wa moto.
Kabisa.
Alafu ni mtu ambaye hakupita kwenye kiuno cha mtu.
Serious.
Sasa Mungu ni tajiri wa kila kitu.
Naam.
Ndio maana usifanye mzaha. Akikupa nafasi hata ya kusafisha zulia, maanisha.
Ndio. Kabisa.
Akikupa nafasi hata ya kufuta spika, maanisha.
Kabisa.
Ninyi mnafanya mzaha. Simu yako ikiwa na nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, Mungu akawa nafasi ya pili, Mungu wako ni simu. Kompyuta yako ikiwa ndio ina nafasi masaa mengi, tamthilia ikiwa ndio ina nafasi kwenye akili yako, Tamthilia ikawa namba moja, ndio Mungu wako, usimtafute Mungu.
Ndio. Kabisa.
Na tamthilia haiwezi kukuletea nini unachokitaka.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaziona nzao hizi kwa ajili ya ukombozi.
Ndio.
Ndio maana Yesu anakuja, Samsoni alishatokea.
Zamani.
Yesu anakuja, Yohana ashatokea.
Ndio. Zamani.
Yesu anakuja, Samsoni alishatokea. Wote waliopita kwenye nini? Kwenye nguvu ya Mungu. Zakaria huyu ni mzee ambaye nguvu zake hazifanyi kazi.
Ndio. Kabisa.
Mkewe ameshazeeka Elizabeth.
Kabisa.
Kwa hiyo nguvu haikurudi, ni Mungu mwenyewe kwa mkono wake alishusha mbegu akaweka kwenye ile tumbo.
Amina.
Kama alivyofanya kwa yule mama wa mke wa Manoa. Sasa ukihesabu kile kizazi, utakitembea nacho, utakuja mpaka kwa Hana.
Ndio. Naam.
Ukimtazama Samueli, alafu ukamwangalia Elikana, kuwa ndio awe baba kwa Samueli, utukufu wa Mungu haupo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wala matendo makuu ya Mungu hutayaona wala hata kuwa na mamlaka ya kuteua wafalme, amteue Sauli, amteue Daudi, haiwezekani.
kabisa, kabisa.
Wewe unamuona Eliya anaingia katika miji fulani, anasema sasa naanza kupanga protocol ya nchi nayo ndio ambayo iko mbele yangu.
Ndio, ndio, yes,
Akasema nchi ninayoiendea pale lazima niwe na mtu anaitwa Elisha.
ehe, yes,
Akasema kama watu wataleta ujinga, kuna upanga wa Elisha utawamaliza.
ndio kabisa.
Alafu anamwambia Elisha, nichagulie mtu mwingine anaitwa Yehu, atakayepona kwenye mkono wako hatasalimika kwenye mkono wa Yehu.
Yehu wa Yehu, yes,
Maana yake yeye anaipanga protocol.
amina, amina.
Mtu special ana mambo special.
Naam,
Mtu maalum anafanya vitu maalum.
maalum.
Mtu maalum ukamkuta amekaa kwenye kijiwe cha kahawa anabishania Arsenal na Liverpool.
Eti
Mtu maalum.
hapana,
Umkute shingo zimemsimama anaongelea Simba na Yanga.
eti
Mtu maalum. Mtu maalum utamuona, umuone eti yuko kwenye costa ametoa tako moja alafu hajavaa nguo ya ndani, ametoa tako moja dirishani, inapita Mwenge, inapita wapi, anakata kiuno. Mtu maalum.
hakuna
Ule ni uzao wa nyoka.
kabisa kabisa.
Ule ni uzao wa nyoka. Na nitawafundisha wiki inayokuja, nitaanza kuwafundisha kizazi cha nyoka.
Yes,
Wacha kwanza mkombozi azaliwe.
amen, amina, amina, ndio,
Tarehe 25 azaliwe mkombozi. Akizaliwa baada ya hapo Januari nitaanza kuwaelekeza kizazi cha shetani.
yes,
Ndio mtakiona. Watu wengi wamempa Mungu kesi.
chote
Mtu akizaliwa amepinda hivi, wanasema ni kazi ya Mungu, haina makosa.
ako eti
Achaneni na hizo habari. Mungu hajawahi kuwa dhaifu.
kabisa,
Roho zinazaliwa nyingi na sio zote zinatoka kwa Bwana.
za kutosha zote.
Na Yesu anasema msiziamini kila roho, bali mzichunguze.
Naam, ehe,
Roho inajiburuza kutoka mtaule kwenda mtaule, kurudi hivi na binuka, haieleweki, denda zimechafuka, utasema ni Mungu.
eti
Kwa hiyo Mungu alikupenda wewe zaidi, alafu akamuona yule afai.
kwa nini?
Mungu ana kizazi chake na shetani ana kizazi chake.
Yes, kabisa,
Simsakizie Mungu. Mungu ana kizazi chake.
serious.
Haleluya. Ni pagumu hapa na nitawaudhi wengi.
Amen.
Nitawaudhi wengi.
Wengi,
Lakini kweli ya Mungu ni kweli ya Mungu.
ndio, amen, amina,
Haitakaa ibadilishwe na mwanadamu. Haleluya.
amen.
Ukifuatilia hivi vizazi utaviona vizazi ambavyo havihusiani na spams.
Hey. Ndio
Wanabiolojia hawawezi kuingia kwenye kizazi cha Kristo.
kabisa,
Ndio maana kuna kansa zimewashinda, lakini kwa Kristo zimeisha.
ndio, amina, amina.
Wanabiolojia hawawezi kudiscuss kizazi cha Manoa.
Yes,
Hawawezi kudiscuss kile kizazi cha Elikana.
yes,
Hawawezi kudiscuss. Vile ni vizazi maalum.
yes,
Vile ni vizazi maalum.
amen,
Ndio maana haviko kwenye habari ya Chama cha Mapinduzi wala Chadema wala sijui ACT Wazalendo wala sijui, havihusiani.
kabisa. Kabisa, ndio
Kizazi cha Mungu hakina chama chini ya jua.
kabisa.
Kitasimama na kweli hata kama mnakitupa mahali pabaya.
Amina, amina.
Kizazi cha Mungu kitasimama na kweli hata kama mnakinyonga chini ya jua.
Cha Mungu, amen,
Hakiingii mahali popote.
ndio,
Wewe unaona Elia anapanga safu kwa sababu ya kuignore mambo yanayoendelea.
yeah.
Anasema ili mjue mimi ni nabii.
Ndio,
Sasa ninamweka Elisha mahali.
yes,
Alafu baada ya Elisha kuna mteua na mwingine awe mtu fulani.
Yehu.
Unaona anamweka na Yehu, anaweka na mwingine. Alafu anasema hawa, kama kuna ujinga utatokea ukanda huu, utaletwa na dhehebu hili, utaletwa na chama hiki, kuna mkono mmoja hapo utamalizana nao.
Amen, amen.
Maana yake ni kwamba kanuni za mbingu ziishi katikati ya watu.
Ndio, amen,
Unaweza kuwa umechaguliwa na Mungu, lakini bado kukawa kuna roho inakuendesha.
ndio, Serious.
Ukaokoka na mizimu. Yesu akawa ni Bwana, lakini mizimu bado inakutesa. Ukakiri kuwa ni Bwana na Mwokozi, lakini bado ushirikina ukawa umejaa ndani. Na mimi naamini watu wote wanampenda Mungu, lakini sio wote wanaishi na Mungu ndani.
Kabisa kabisa.
Wakumpenda ni wengi mno.
Wengi.
Nenda baa, watu wote utakuta wanampenda Mungu.
Wote.
Wanapiga na nyimbo za gospel.
kabisa Yes.
Nenda mahali popote utakuta watu wanampenda Mungu na alama za kiungu zipo.
sana,
Na wengine wanampenda Mungu na misalaba ipo tena mizuri, lakini wanaishi nguvu nyingine, sio Mungu yule.
Ya kutosha. Yes.
Tuweni na tahadhari.
Ndio.
Mbingu ni halisi.
Naam.
Na jehanamu ni halisi.
Amina.
Leo tumevaa mwili.
Ndio.
Kuna wakati huu mwili utatusaliti.
Kabisa.
Kuna wakati huu mwili utatusaliti.
Amen.
Leo unachagua pa kukanyaga.
Ndio.
Kesho hautachagua pa kukanyaga.
Kabisa.
Siku zinakuja utayakumbuka haya maneno. Yehova number 1.
Yes.
Wengine wamekimbia mahali. Wengine wanashika vitu vya ajabu.
Ndio.
Wengine wamemfanya Mungu ni rafiki.
Ndio.
Mpaka dhambi wanafanya ni kawaida. Nasema mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi.
Kabisa.
Kuna wakati utatafuta mtu wa kukusaidia, hata kufuta hayo machozi hautampata.
Ndio. Kabisa.
Ili mradi umevaa mwili huu, liamini neno hili.
Yes. Ndio.
Mungu awe namba moja.
Amen.
Kuna kitu huwezi kujizuia, anza kujizuia leo.
Yes.
Isiwe kawaida.
Yes.
Kuna maumivu Mungu anayo na wewe. Pengine anasema nawe kwa ndoto husikii. Pengine anakuamsha usiku. Pengine anakukatisha na usingizi. Ili tu upate kukumbuka kwamba ana jambo na wewe. Lakini bado anakata na usingizi wako kabisa. Lakini bado hujastuka. Nataka niwaambie kanisa.
Yes.
Iwe una nguvu, iwe ni kijana, iwe ni dada, iwe ni mzuri, iwe ni kwa namna yote ulivyo. Nataka nikwambie mwili unabadilika.
Yes.
Mwili unabadilika. Niliangalia picha ya mama yangu akiwa msichana. Nikamwangalia leo alivyo. Nikaogopa sana. Nikapata mashaka tunakoelekea. Kuna mtu leo hautaweza hata kuinama kuchukua kijiko.
Kabisa.
Siku zinakuja. Kuna wakati hautaipiga deki nyumba yako.
Kabisa.
Kuna wakati hautainama kuosha hilo sufuria.
Kabisa.
Na hata kuwepo mtu mwingine wa kukuoshea sufuria lako. Kuna wakati utawaona watu wanapita nje, unatamani na wewe ungetembea kama wao. Hii ni dunia. Ili mradi uko kwenye mwili huo, heshimu maneno haya kinabii.
Yes.
Kuna jambo linakuja, pengine umelifanya la kawaida. Kuna jambo unaliona, pengine umefanya ni la mzaha. Nimekuja kukomboa uzao.
Amen.
Disemba hii Mungu anaenda kuzaliwa kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Amina. Amen.
Tengeneza mfumo.
Naam.
Asizaliwe na tabia mbaya.
Yes.
Asikute tabia mbaya.
Amina.
Simama na Jehova.
Yes.
Atakunusuru na hatari zinazoonekana mbele yako.
Amen. Amen.
Kuna watu uko hapa, unaweza ukaona ni vyepesi sana Zakaria kuingia hekaluni, akaanza tu kukaa kwenye zamu yake kufukiza uvumba. Ukafikiri ni vyepesi sana. Huyo huyo aliyekuwa anafukiza uvumba, huyo huyo aliyekuwa kwenye zamu ya kuwajibika kanisani, ndio huyo aliyefungwa kinywa kwa zaidi ya miezi 9.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Anafungwa kinywa kabla mimba haijatungwa.
Yes.
Unafikiri alirudi na penzi jipya?
Hakuna.
Unafikiri alirudi yuko sawa na nguvu za kiume zinaweza kusimama muingilie mkewe?
Hakuna.
Mtu ambaye amepatia ulemavu madhabahuni ili mtoto azaliwe. Mimi sijui kama mnanielewa wapendwa.
Yes.
Wewe si una akili zako timamu?
Ndio.
Likiinuka jaribu hata nguvu za kiume husehuna tena.
Kabisa.
Leo umetiwa ulemavu madhabahuni. Unatoka na taarifa ya kuzaa, lakini wewe umetiwa ulemavu. Hizo nguvu za kuzaa utazitoa wapi?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana.
Naam.
Ulio hodari.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati huu nikusomee kitabu hiki ambacho utaona namna gani tunaweza kuzaliwa pia kiroho, kwa kuwa tuna tendo jingine mbele, kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Mathayo sura ya 3 na mstari wa 13.
Mathayo 3.
Lakini pointi yangu itakuwa kwenye connection za kiroho.
Ndio.
Tumeona Yohana hajapita kwenye spams.
Yes.
Yohana anatakiwa mshike mkono mtu ambaye hajapita kwenye spams. Inueni macho yenu mniangalie.
Yes.
Hili ni la kiroho. Yohana
Yohana
hana sperms
ndio
iliyomleta. Zile mbegu hazijaja kwake.
Yes.
Mbegu za Zakaria kwake imeenda ripoti.
Yes.
Mbegu ya Zakaria haijaingia kusababisha Yohana azaliwe.
Kabisa.
Ni roho. Na Yohana anatokea kwa sababu ni wa rohoni.
ndio Amen.
Yesu na Yohana hakuna sperms.
Kabisa.
Ni uzao mpya.
Amen.
Yohana anasema ujio wangu mission ni moja, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
ndio, tubuni, Yes.
Yesu ambaye hajatoka kwenye sperms na yeye anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
ndio tubuni, Amina.
Ni neno moja kwa watu wawili.
Yes.
Ambao hawakupita kwenye kiuno cha mwanaume
duniani.
Zakaria
ndio
na Yusufu hawana sifa ya kuonekana walikuwa sababishi Yohana kuwepo na Kristo kuwepo.
ndio Kabisa.
Hawana sifa. Vile vile Manoa hakuwa na sifa. Na Elikana hakuwa na sifa. Hawa watu hawana sifa kusababisha uzao chini ya jua.
Hawana Kabisa.
Ni Mungu mwenyewe ameshusha uzao.
ndio Amina.
Kupitia ile taarifa.
Amen.
Sasa Yohana anampokea Kristo.
hey, Ndio.
Anasema hivi, Mathayo sura ya
13.
13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya.
Wakati huo Yesu akashuka kutoka Galilaya.
Naam.
Ndio.
Mpaka Yordani kwa Yohana
Mpaka kwenye mto wa Yordani alipokuwa Yohana Ili yeye abatizwe.
ili abatizwe. Lakini Yohana
alitaka kumzuia,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe.
akimwambia, Mimi nahitaji sasa nithibitishwe kiroho. Ubatizo mliokuwa mnafundishwa ni uzao wa kiroho unaowakilisha ule usio na sperms.
ndio Amina, amina.
Hamjanielewa. Narudia kusema. Mimi Raymond ni mtoto wangu wa kiroho.
Naam.
Sikupeleka sperms kwa mama yake.
Kabisa.
Ananizidi umri kibaiolojia. Kibaiolojia ananizidi umri.
Kabisa.
Kiroho nimemzaa.
Yes.
Tunaungana wapi? Na sijambatiza. Kwenye ulimwengu wa roho ndio unawakilisha huu uzao usio na sperms na uzao wa ubatizo.
ndio kabisa, Ndio.
Twende kazi.
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe.
Anasema Yohana, mimi siwezi kukubatiza Yesu, nahitaji kubatizwa na wewe.
Nawe waja kwangu.
Lakini wewe inakuwaje uje kwangu?
Hey.
Yesu akasema.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
ndio, Kubali kwa muda huu peke yake.
kwa Kuwa
Rudia, sikiliza. Anasema kubali hivi sasa.
Hivi sasa.
Maana yake kubali kwa muda huu mchache.
Sasa hivi. Kwa kuwa ndivyo itupasavyo,
Kwa kuwa ndivyo inavyolazimu kwenye jamii hii.
Ndiyo. Ili kuitimiza haki yote.
Ili tuitimize ile haki ya mwili na rohoni Pigia Yesu makofi na vigelegele.
yote. Amen.
Haki hii ya ubatizo ni logo.
ndio Ni roho.
Ni logo.
Logo.
Ule ubatizo wa maji mengi ni alama, au beacon inayoweza kuthibitisha mambo mawili.
ndio nembo ndio Ndio.
Kwamba haki ya mwilini na haki ya rohoni, ili ithibitike ndio mtu abatizwe.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Amina.
Ndio maana hapa hapakupashwa dini zilete mzaha
kabisa,
lakini dini zikafanya mzaha. Mwingine akabatizwa kwa konzi,
eti
maji ya konzi tu akabatizwa mtu, na mwingine anabatizwa kutwa mara 5. Wanafanya mzaha Lakini Yesu anamwambia Yohana, kubali hivi sasa, ili itimizwe hii haki yote
kabisa. naam, hivi sasa, yote.
Na baada ya hapo kilichotokea ni nini? Yesu akaingia kwenye maji, akazama mwili mzima.
akamkubali, Ndio.
Alafu kuna dini inakubatiza kwa kikombe, maji ya kikombe. Sasa ndo utagundua maisha Uko duniani lakini una upande mbili. Una pande mbili ambazo si sahihi. Sema amina. Sema tena amina.
Amen.
Tuendelee hapo mbele.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Pointi yangu itakuwa 17. Ehe.
Naam, akamwona Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndiyo. Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake.
Naam, juu yake.
Ehe.
Na tazama, anasema tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama. Ndiyo. Sauti sasa kutoka mbinguni ndio sasa inataka kutamka.
ikisema, Naam, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Ehe. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye. Nukta.
Ehe.
Namna sura ya 4 hapo.
Ndiyo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho Mtakatifu nyikani,
Kisha Yesu alipandishwa na Roho Mtakatifu nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwa na Ibilisi, Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40. Sasa pointi yangu iko hapo.
Naam.
Pointi yangu iko kwenye 17 na mstari ule wa kwanza.
Naam.
Sura ya 4 na wa pili. Hii kipengele utaona wewe hapa huwezi kukaa siku 40 hujafa. Siku 40 kwa akili zako timamu na mwili wako, hata ungekuwa umefanya mazoezi ni shupavu kiasi gani. Kwa sababu hawa ni wa kiroho, chakula haikuwa issue.
Ndiyo. Yes.
Na ndio maana Yesu mara zote aliishi akipinga chakula cha kimwili. Yaani alikuwa sio issue kwake.
Kabisa.
Sio issue
kwake.
Kwa sababu yeye angeweza kuishi hata miaka yote bila kula.
Inawezekana.
Kwani Ibilisi anakula kwenye hoteli gani? Yaani asili ya vitu vya kiroho, asili ya watu wa kiroho.
Ndio.
Yohana kwa sababu alikuwa wa kiroho, aliambiwa na yeye hawezi kula chakula chenu, mkate, sijui kitu gani, alisema ataishi kwa asali na nini. Ni watu wa kiroho. Watu wa kiroho.
Yes.
Lakini unaweza ukafuatilia kina Samson.
Ndio.
Samson mpaka anakuwa na mamlaka ya kuzungumza na mbweha.
Ndio.
Wanapanga mipango na nini? Si mtu wa kimwili, Ni mtu wa kiroho.
wa kawaida. Yes.
Lakini unaona Samuel anatembelea mji wa Yese.
Ndio.
Anachagua mfalme pale, wanakuja kibao, anasema ingekuwa ni mtu wa kimwili angejua kwamba first born ni huyu, second born ni huyu, na mwingine anayefuata ni huyu, na hapa tumchague huyu.
Ndio. Ndio.
Lazima alikuwepo wa kupendeza kuchaguliwa.
Kabisa.
Lazima.
Kabisa.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanazaa watoto wazuri.
Serious.
Lazima kwenye kolamu hii.
Yeah.
Ikawaje aseme sijamuona hapa? Nataka hakuna mwingine. Wakasema yupo mwingine. Yupi? Akaagizwa wa mwisho. Alipokuja tu akasema ndio huyu.
Ndio huyu.
Mungu amtume nani? Sawa, mnaenda kushuhudia. Sawa, mnaenda kuambia watu habari njema. Lakini nyie mkoje? Sababu Mungu anataka amtume mtu wa kiroho ambaye wana commitment naye, ndo akaeleze habari zake, ndo akawaambie na watu wengine. Ndo maana hata huu utumishi sasa hivi ni fashion tu.
Ndio. Kabisa.
Kila mtu akiibuka ni mtumishi, akiibuka ni mtumishi. Mwingine kapenda tu. Na sio kesi wala sio mbaya.
Sio kesi. Yeah.
Lakini issue kwenye kusimama.
Yes.
Ndio maana utakuta mwingine anatumika lakini bado anatumia nguvu za giza.
Kabisa.
Utakuta mwingine ana madhabahu bado anatoa kafara.
Kabisa.
Bado anatoa kafara. Kwa sababu gani? Sio wito wa kimbingu. Leo hapa nilikuwa naona kwenye nchi yetu.
Ndio.
Wakati fulani ulishuka upepo wa mambo ya serikalini huko, kazi fulani hivi, watu wengi wakakimbia, wakawa kila anayesoma anasema nikimaliza na mimi naenda uhasibu, nikimaliza na mimi naenda uhasibu. Ndio ilikuwa fashion. Ndio ilikuwa fashion. Ukapita ule upepo, wakaibuka vijana.
Ndio.
Anapotegemea kumaliza shule anasema na mimi naenda jeshi, na mimi naenda jeshi, na mimi haya sasa hivi. Mimi ninachoamini mwakani wa kuomba nafasi za jeshi watakuwa wachache.
Wachache.
Watu wanakimbia kwenye fashion tu, yani wanaangalia upepo. Kukiwa hivyo hivyo. Kukiwa hivyo hivyo.
Miaka ya nyuma sana, kwenye miaka ya 80, Dar es Salaam ilikuwa inaongoza kwa mastroway.
Ndio.
Kulikuwa kuna habari njema sana.
Ndio.
Kusini kusini hapo. Kwa kila kijana mjanja alikuwa na uwezo wa kuchukua mikate madukani akazamia nayo akaenda South Africa. Yaani taarifa zilizovuma ni kwamba kule kulikuwa kuna maisha mazuri, vijana wengi wakazamia wakazamia wakazamia, wote walikuwa wanaishi Temeke, Magomeni, Mwembe Yanga, huko wapi na nini na nini, wote vijana wajanja wajanja, ikawa ni fashion.
Ndio.
Hata wa mikoani tukawa tunasikia watu wanataka waje wazame. Matokeo yake wameenda kule, wamerudi wana raba kubwa zinazozidi namba zao za mwili, halafu wakarudi wakaamua kuwa tu wajinga wajinga humu, wanaanza mizozo na mama zao tena, wamerudi hawana adabu, maana wanavuta bangi, wanatishia wazazi wao kuwaua, wanataka wauze nyumba kwa lazima na yani ni vitu vya ajabu.
Kabisa. Yeah.
Ile ni network fulani.
Kabisa.
Nyinyi msifikiri mimi naongea vitu kiuni. Imetesa familia hiyo kitu.
Serious.
Hakuna aliyekwenda akarudisha heshima. Wengi wameenda wamerudi, wamekuwa kwazo,
Kabisa.
wameharibu kacha ya familia. Hakuna walichokuja nacho zaidi ya mastori tu. Hao ndio wamekuja wakawa walevi wakubwa wa dawa za kulevya, na matokeo yake wengi wao wamekufa vifo vya ajabu.
Kabisa.
Listi ile ile walioenda wengi kutafuta maisha.
Yeah.
Asa dunia, yani kuna wakati ukiangalia utahisi imevaa anda na blezia na kila kitu.
Ndio. Kabisa.
Yani inavyoelekea, yani unaona kama watu, yani bila neno la Mungu, bila hofu ya Mungu, kuna watu watakuja kwenye gemu hili, watajivika mamlaka ya kiungu, lakini ni wakuzimu.
Ndio. Ndio. Yes. Sawa. Potea.
Kwa nini? Hata matendo yao. Nimekuwa naangalia juzi hata kwenye mtandao, naona nchi fulani hivi kuna jamaa wameamua kuwa wanavaa sketi, wanahubiri madhabahuni, wanavaa viatu virefu vya kike, wanahubiri.
Hey. Hey. Madhabahuni.
Mimi sijui kama nyie mnaona. Yaani unajiuliza, na wako nchi jirani tu, wako tu jirani jirani, mataifa ya nani hapa. Wanavaa sketi kabisa, wanafanya na makeup kabisa za kike, alafu wanashika Biblia hii hii, na muone Mungu alivyo hanaga hasira.
Eti.
Hii hii, na wanahubiri masaa, na makanisa haya yamejaa watu,
Wapo wa kutosha.
yamejaa watu. Sasa unaweza ukajiuliza, huu ni uzao wa Mungu kabisa wa kiroho?
Hapana.
Unajua uzao wa Mungu unakuja na hofu kubwa, na Mungu bado anaishi na watu wake wapo.
Yeah. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sijui kama nitaamini mimi kanisa ambalo haliishi meza ya Bwana, kanisa ambalo halibatizi, kanisa ambalo yani halina hofu ya Mungu, watu wanaenda tu kwa sababu ya interest.
Hey.
Siamini sana kama litakuwa ni kanisa ambalo Mungu amelituma kwetu.
Hapana. Hapana.
Siamini sana.
Yes.
Hawajui kabisa kwamba mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi.
Kabisa.
Hawajawahi kujua. Na hata kama mtumishi atakuwa anajua, lakini hawaelezi watu wake kwamba tuishi maisha ya tahadhari.
Hey. Yes.
Tunaishi mwilini, lakini iko siku tutatwaliwa.
Ndio.
Na tutaelekea wapi hatujui. Kama nyinyi ambao mnakuja sasa, vijana mnaompenda Mungu, hebu maanisheni. Maanisheni sana. Kwa sababu mnakokuja huku juu kuna vurugu nyingi na kumeharibika. Hebu kaeni kwenye tension kubwa, msiruhusu ujinga ujinga.
Yes. Kabisa.
Achaneni na vitu visivyo vya msingi ili siku zenu ziwe nyingi. Sijui mnanielewa.
Amen.
Kuja kufikia umri wa kina Mzee Raymond, wa kina Mama Lize hawa ni itakuwa chukua mtihani sana. Kwa sababu Mungu, nakwambia, dhambi inaua. Dhambi inaua. Hata ukitengeneza nayo urafiki vipi, inaua. Alafu shetani hajawahi kuwa na rafiki wa kudumu.
Kabisa.
Leo yeye anakushauri kwenye mawazo yako, nenda kazini. Kesho huyo huyo anakugeuka. Umeshazini, umetimiza la kwake. Anakuchafua, anasema mnamuona
Tayari.
kazini kafanya na hivi na sasa anaisha.
Tayari.
Ni yule yule. Rafiki wa kweli ni Kristo.
Amen.
Anakuita kwa upole, anakushauri, anakufundisha, alafu kisha anakuongezea siku za kuishi.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Na adui zako wanakuwa adui zake.
Kabisa.
Yaani mtu ambaye Unapaswa kumfuata kwa unyenyekevu sana. Sema amina.
Amen.
Ukombozi wa mtoto na fedha.
Na fedha.
Mungu alinipa hii kwa sababu ya season tulionayo ya Disemba.
Naam.
Na Bwana akaniambia kwamba kuna roho ambazo inabidi ziondolewe ndani ya watoto wetu.
Ndio.
Yaani lazima tunapokwenda kufanya dua, ni lazima tuhakikishe tunaweka huru kundi la uzao huu.
Ndio. Amina.
Ili Mungu aendelee kuheshimisha kizazi kijacho.
Yes.
Maana kizazi kijacho kinatengenezwa na kizazi kilichopo.
Ndio.
Narudia kusema.
Ndio.
Kizazi kijacho kinatengenezwa na kizazi kilichopo.
Kabisa.
Ni lazima tuhakikishe neno la Mungu linaishi na kuwakomboa watoto wetu.
Amina.
Usimwache mtoto katika mazingira ya ajabu.
Amina.
Msindikize kwa neema ya dua na maombi mengi.
Ndio.
Na pia uendelee kumwambia Mungu amlinde mtoto huyo.
Amina.
Na yule ambaye hajatokea mwambie Mungu amlete kwa njia zozote.
Amina.
Asipomleta kumpitishia mwilini mwako, ampitishe katika muujiza anaotambua yeye, ili aje awe mtoto kwa ajili ya ufalme wa Bwana.
Ndio. Vyovyote. Kabisa.
Na ukiona umeshindwa kuzaa, kwenye hali ya kawaida ulitaka watoto watano, umeishia kupata mmoja, anza kuwaomba kwa Bwana.
Hey. Hey. Amina.
Ndio utagundua. Ana alisemaje? Huyu mtoto wangu ataitwa Samueli kwa sababu nimemuomba kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Na nikuulize swali. Samueli hakuwa milionea.
Ndio.
Lakini vipi angekuwa mwanao ungejivunia nini?
Hey.
Jaribu kuchukua mfano huu. Maweu, fuatilia hii. Samueli hakuwa milionea, hakuwa na nyumba ya kifahari, lakini alikuja anatambulika kama aliyezaliwa na Hana, si ndio?
Yes.
Alafu ana mamlaka ya kwenda Kenya akachagua rais. Ana mamlaka ya kuja Tanzania akachagua rais. Unampimaje? Unamuonaje? Ni zaidi ya rais.
Amen, amen.
Mtu mwenye mamlaka ya kumteua kiongozi ni zaidi ya rais.
Yes.
Kwa hiyo Mungu hafanyi vitu vilivyopoa.
Kabisa. Yeah.
Wewe ndo unafikiri kama havina heshima. Ndio maana leo tukinunua magari ya kifahari, ni rahisi wao kufikiri ni Freemason.
Ndio. Kabisa.
Tukijenga nyumba za maana wachungaji, ni rahisi wao kufikiri tunaiba sadaka.
Kabisa.
Lakini Mungu akikupa wito na ukaunyenyekea na kutumikia, anakuinulia watu wenye mamlaka na fedha.
Ndio. Ndio. Amina, amina.
Mtu mmoja ananiuliza akaniambia, nipe mbinu yoyote iliyokufanikisha, nitajitahidi kutunza siri. Nikaumia sana. Ni kijana tunakuwa naye mara kwa mara, anakuja kama rafiki, kama mtoto wa kiroho. Nimechoka na haya maisha baba, na kuheshimu sana, nimechoka na haya maisha. Mimi kila ninachofanya, nipe siri tu iliyokuinua wewe, mimi niko tayari kutunza hiyo siri. Nilikuwa Mwanza hotelini nikasikitika sana, na message ninazo WhatsApp hapa. Nikasikitika sana. Nikasikitika sana. Nikamwambia muamini Mungu. Hata siku moja usije ukafikiri kuna mafanikio nje ya Mungu.
Ndio. Hakuna.
Ila inawezekana muda wako bado. Tengeneza njia zako na Bwana.
Amen.
Na hili ikawe ujumbe kwa watu wote wenye maswali.
Amina.
Kwa watumishi waliofanikiwa.
Ndio.
Wote wenye maswali.
Ndio.
Kwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu waliofanikiwa.
Wote.
Mwamini Mungu, tengeneza njia zako.
Naam.
Inawezekana muda wako unakuja.
Kabisa.
Utafanikiwa kama unayeona amefanikiwa.
Naam.
Na pia kuyabeba majaribu.
Ndio.
Kuyabeba majaribu. Mimi nilipata stroke ya miguu, nikakaa kwenye wheelchair muda mwingi. Mlikuwa mnaona nabebwa kwenye wheelchair, siwezi kutembea. Na siku moja namuuliza daktari, hivi iko siku nitasimama kutembea kama zamani? Akasema, kwa kuwa ulisema unatengenezwa na Mungu, siwezi kujibu swali hili. Lakini walishakuja watumishi wengi wakasema, huyu itakuwa labda kuna kitu amekosea, huyu itakuwa kuna hivi na hivi, huyu itakuwa labda amemaliza nyumba yake sasa wamempiga asiingie. Huyu yakasemwa mengi sana na ninasikia kwa masikio yangu. Lakini siku zote nilikuwa namwambia Mungu, najua unanitengeneza.
Yes.
Nimesimama sijasimama.
Nasimama.
Na sasa hivi naelekea wapi? Na pengine wapo walioona hatutafika mbali. Sasa hivi hapa tulipo ni karibu. Barikiwe sana.
Ni karibu hapa.
Eti.
Sisi tumelaaniwa sana. Tumelaaniwa mpaka na mifugo tunayopishana naye.
Kabisa.
Unapita mpaka mbuzi mwenyewe anakuzomea. Wewe unafikia analia. Lakini leo tuko wapi?
Mbali.
Kuna kizuizi chochote cha kwenda mbali? Na hii naongea kama mtume, haleluya.
Amen.
Naongea kama apostle kwa sababu mimi siwezi kulemba.
Yeah.
Yaani najaribu kueleza iende kwa watu wengine.
Yes.
Kwamba hakuna njia ya siri inayoweza kukufanikisha wewe kama uko kinyume na Mungu.
Kabisa.
Sisi tumekulia Usukumani, tulikuwa tunaona watu wanakula ndagu, wanafanya ndagu Analala chini, ana mali nyingi, anatembea bila viatu, alafu mara anaoza mguu huu, wananyofoa funza kila siku, haziishi mwilini, alafu mwisho anakumbe yeye alishakufa siku nyingi, wanaona boshen
za kutosha. kitambo.
Hakuna mafanikio nje ya Mungu. Hakuna mafanikio.
Kabisa.
Mimi nashukuru sasa hivi hata huyo shetani wa kutajirisha watu unafikiri siku hizi yupo?
Hayupo.
Ile shetani mwenyewe alishakufa. Wa kutajirisha watu hayupo.
Kabisa.
Sasa ukiona mtu anasafa anapambana, ujue akili inatumika sana.
Amina, amina.
Na neema na pengine na hizi sadaka na matoleo mbalimbali.
Yes.
Yanayoinua watu. Mimi nawaeleza wazi. Mimi siamini, mimi si nimechimba madini.
Yes.
Tulikuwa tunakimbia kimbiaga huko kwa waganga, unadanganywa tu. Acha kuchimba hapo, kachimbe huku. Nimeuona mwamba. Mnakuwa mmepiga nguvu kazi, mnaama hapa, mnaanza kuchimba huku, hamna kitu. Mpaka mnamrudia mara mbili mbili. Mbona umetudanganya? Anasema hamna, mlikosea masharti. Haleluya. Mimi nikagundua hamnaga uganga, hamna nizo, ni fix tu.
Yes.
Labda watupe dawa tu za Kimasai, watupe tu dawa labda za kutuliza matumbo, vichwa na nini.
Ndiyo.
Hizo ni mitishamba tunachuma, hata sisi tunatafuna, sema amina.
Kabisa. Amen.
Lakini kusema kwamba kuna dawa wewe umezubaa hivi una lamani na akili yako ni mbovu kiasi hicho hapo unavyojiona mwenyewe, alafu eti ukainuke hadi ujenge nyumba tano.
Ikubusti.
Kweli? Haiwezi kuwepo hiyo dawa. Ni Mungu tu.
Amen.
Ni Mungu tu.
Amina.
Hao wachawi mnaoona wamebaki baki hao ni wachache tu washirikina, hao wamebakizwa na Mungu makusudi.
Ndio.
Ili waendelee kuwasababisha nyinyi muwe na kero nyingi, mkimbilie kwa Bwana.
Amina.
Yaani hao wamebaki baki kuwatikisa viuno, kuwatikisa vichwa, kuwatikisa tikisa maluelue, muote mnazikwa mkiwa wazima, muote manyoka, majabali gani, mamizimu yanawakimbiza.
Manjirinji.
Hao wameachwa makusudi na Mungu ili nyinyi muendelee kuwa na uhofu. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu bila hayo matatizo kanisa hili lisingekuwa na mtu leo.
Kabisa.
Hasa na sisi tunamtukuza Mungu. Ndio maana hata huo uchawi uchawi mdogo mdogo inabidi sisi tusiushambulie huko angani.
Naam.
Tuuache wenyewe wafanye vurugu zao kule, lakini sisi tudili na wewe uliyeingia humu ndani. uwe salama.
Amina, amina. Yes.
Sasa mimi unataka eti nikaombee wachawi wa Salanga, eti niwafute wachawi Salanga, wananihusu nini? Kama hawajaingia kwenye mji wangu mimi wananihusu?
Hapana.
Na mimi mchawi nitakayemuondoa ni yule ambaye anakuumiza we mwilini.
Yes.
Na kwa sababu umekuja.
Kabisa.
Lakini kinyume na hapo sina time naye. Kwani nafikiri ulimwengu wa roho hauna sheria?
Zipo.
Vipi wewe unaporukia sheria ya wengine ukaenda kuonea wengine ambao hawajakuchokoza? Yaani wewe mtu hajakuchokoza umejitia kiherehere kumfuata mtaa wa pili. Kama serikali ya Jamhuri ya Muungano yenyewe inakuweka ndani kwa kumchokoza mwenzio. Alafu unatoka hapa unaenda kumchokoza eti Kimara Bonyokwa. Eti umesikia mchawi yuko huko, unamfuata huko. Mungu anajiuliza huna kazi aliyokuitia wewe Na wewe huwezi kusubiri wakaja wanalalamika mimi nimeonewa mguu hapa.
ya kufanya.
Anza kuombea mguu. Ndio mchawi akimbie hapo.
Yeah.
Mfanye huyu awe salama.
Yes.
Ombea roho ya umaskini muachie.
Yes.
Ombea roho ya kukataliwa imwachie.
Ndio.
Ukiombea hivyo vitu watu wako watastawi.
Kabisa.
Wewe unataka kujifanya ufanye madhabahu usiku kucha, unakesha, unasonta kule, unasonta kule, unasonta. Wewe mwenyewe ndio utaonekana mchawi. Na hii ndio imeharibu walokole wengi.
Wengi.
Ana maisha magumu lakini anashambulia vitu asivyoviona.
sana,
Badala hayo maarifa yatumie kuweka huru familia yake, kuita baraka zake, kutengeneza ufahamu wake, kubuni kazi za kufanya.
Yes. Yes.
Yaani Mungu amekuwa anachukua chukua mizoga tu. Yaani umfanye Mungu ni Mungu wa mizoga? Hapana.
Mungu ni Mungu wa watu wenye akili. Ndio maana anazalisha wengine hawapiti kwenye kiuno cha mwanadamu.
Amen.
Halafu wanakuwa active.
Yes.
Wanaondoa kila ghasia zinazotesa watu.
Kabisa.
Ninabarikiwa sana na uzao huo. Wangapi mnaamini uzao usiopita kwenye spams? Tumpigie Yesu makofi. Na wewe ni baba, ukichelewa kupata mtoto usiogope. Wewe binti, ukichelewa kupata mtoto usiogope. Kwa nini? Pengine wewe umewekwa hivyo ili wewe umuombe kwa Bwana. Umewekwa hivyo, umepewa huyo mmoja au wawili na unataka watano. Mungu ametoa, huyu alikutosha au hajakupa kabisa. Kwa hiyo anakuwekea utaratibu, sio lazima uwe kama huyu. Jana tumeenda kumsalimia mama yangu juzi na mke wangu.
Ndio.
Amezaa watoto wangapi? Watoto 9. Lakini tumemkuta yuko peke yake, hamna mtoto hata mmoja. Kwa mzazi aliyezaa watoto 8 anawaza nini? Umezaa watoto 8, umeenda leba watoto 8, leo hawapo wote, unaishi peke yako, eti kisa msichana wa kazi naye amevuruga, hawaelewani, kaharibu haribu naye kafukuza. Mama wa miaka 74 anaishi peke yake kwenye nyumba ya vyumba 5. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Leo ukimchukua tasa ambaye hajawahi kuzaa, ukamchukua na huyu mama aliyezaa watoto 8, the same, wanafanana Kwa hiyo hata ungezaa wengi, kuna siku utabaki peke yako.
Ndio. Kabisa. Ndio. Serious.
Huyu atakimbia ataenda nchi ile na maisha yake.
Ndio.
Mwingine naye ataenda mkoa ule na maisha yake.
Yes.
Mama yenu pale nyumbani Bwashe yuko na nani pale? Yuko peke yake. Watoto hakuzaa. Amezaa.
Amezaa watoto 8.
Amezaa naye watoto 8. Wow, kumbe tulioana tumefanana na huyu mama.
Kabisa.
Na wao wamezaliwa. Ndio najua leo. Basi roho labda hili ndo alikuwa analizungusha lieleweke.
Amina, amina.
Kwa hiyo wamezaliwa watoto 8, lakini nimemkuta mama yuko peke yake. Anakuja kunikumbatia mlangoni pale. Yuko peke yake. Tumeongea naye masaa 3, amepika chakula kizuri, tunamuaga. Mama, tunaenda zetu hotelini. Tumemwacha tulivyomwacha, anafurahi, lakini amebaki peke yake. Sijui mnaelewa ninachosema. Amebaki peke yake. Kama hajawahi zaa. Huyu yuko Geita mgodini, mwingine yuko wako, wengine wawili wako Mwanza pale pale na wana familia zao, lakini hajaonana nao mwezi mzima. Amegombana na mfanyakazi hayupo. Wao hawajui. Kwenye simu tu wakisema labda amewapigia wamepungukiwa kitu wanamtumia, lakini yuko peke yake. Dukani anaenda mwenyewe, hatumi, hana wa kutuma dukani. Sasa leo pengine wewe unazeeka Bisandra, bado unaye mwanao hapo pembeni, nawe ni akumshukuru Mungu Mimi nawaeleza kanisa liwafundishe mwili wa Kristo ni baraka.
Kabisa. Yes.
Leo utaona wako hapo wanakuzunguka unacheka nao, muda utazungumza vitu vingine.
Kabisa.
Muda utazungumza.
Amen.
Muda utazungumza Saa hii ni binti unaona bado una joto, muda utazungumza.
Kabisa. Serious.
Ni bora tujihami, tumwamini Mungu yeye atutengenezee maisha ambayo hayatatupa majuto.
Mapema. Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.